Sasa iko hivi, kuna kitu cha turbo na supercharger, si ndio? Sasa turbo tushajua kwamba turbo yenyewe inazungushwa na moshi wa exhaust, ndio maana inawekwa kwenye exhaust manifold.
Moshi exhaust.
Sawa, sasa leo tunataka tuongelee supercharger kwamba what if tunataka kuisupercharge hii gari. Supercharger ni kitu gani, si ndio? So this is how it is. Supercharger yenyewe ni kwamba inafanya kazi, sawa, kwa kuzungushwa na engine, yani engine inavyozunguka, sawa, ile crankshaft inavyozunguka, sababu crankshaft inavyozunguka inazungusha water pump, inazungusha sijui alternator, inazungusha compressor AC, sawa. Kwa hiyo tunakuja tunafunga na compressor pembeni, sawa, kwa ajili ya hiyo supercharger. Sawa, supercharger inakuwa na compressor yake ambayo inakuwa fine inazunguka. Sasa kama kwenye turbo tu, si ndio?
Eh,
Ehe, ambayo inakuwa sasa inategemea na umefunga supercharger aina ipi, si ndio? Kwa sababu kuna aina nyingi za supercharger. Lakini basic supercharger ni kwamba engine inapokuwa inazunguka ile pale compressor inakuwa inavuta hewa kutoka nje kuingiza ndani ya engine. Na kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye engine ukiingiza hewa nyingi that means unaweza ukachoma mafuta vizuri, si ndio? Kwa kama ukichoma mafuta vizuri that means unaweza ukapata more power. Kwa hiyo unafunga supercharger let's say, si ndio? Mfano labda kwa sasa kwa hii engine hapa kiukweli it's a bit tricky kwa sababu sasa inataka space ambayo unaweza ukaifunga supercharger yake vizuri. Sehemu ambayo unaweza mount ile compressor wheel.
Compressor inakaa juu ya air intake manifold, si ndio?
Sasa inategemeana na format, yani like aina ya supercharger, sawa. Lakini nyingi compressor yake inakuwa iko maeneo hapa juu, sawa, ambayo inakuwa kuna kwa
Sema sasa maeneo hapa juu kwenye nini?
hapa kabisa kwenye top cover kwa juu hivi. Sasa unaona pia inategemeana na engine sasa, kwa sababu kuna zingine zinakaa juu hapa, kuna zingine zinakaa pembeni hapa, inategemeana na layout ya engine imekaaje. Mfano kama engine imekaa huku, that means pale ile compressor wheel ile ambayo inakuwa imewekewa belt kwa ajili ya kuzungushwa na engine itabidi ikae upande huu, kwa sababu engine imekaa transverse, kwa hiyo itabidi ikae huku. Sawa, kama itakaa huku, that means hiyo compressor itabidi ikae maeneo haya hapa juu au hapa katikati hapa, inategemeana sasa na aina ya supercharger ambayo unakuwa umenunua, kwa sababu kila engine inakuwa na supercharger kit yake, lakini sio engine zote zinakuwa na hizo kits. Kwa depending na hiyo kit imetengenezwaje, ndio ita dictate hiyo compressor inakaa vipi hapa juu. Lakini tukiassume kama inakaa hapa juu hapa, si ndio? That means compressor wheel inakuwa iko maeneo ya huku ili engine inavyozunguka iweze kuizungusha.
Hiyo compressor wheel manake ndo belt inafungwa kwenda kwenye crankshaft.
Exactly, yeah. Kunakuwa kuna belt inapita pale. Kama hii hapa, si umeona belt ya kwenye alternator ilivyopita hii? Si umeona pulley yake hii hapa?
Eh,
Ehe, so atakale ka wheel na kenye ka compressor kanakuwa amekaa maeneo ya hapa kama kajua.
kama hiyo nani
Kama ya alternator hii. Hii kama inaonekana vizuri hapa chini.
inaonekana.
Yeah. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa imefungwa hapo. Kwa hiyo inapokuwa inazunguka sasa. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ndo tunakuja sasa kwenye ile pale dilemma kwamba supercharger ni nzuri kwenye engine kwa sababu the moment ukiwasha engine supercharger inaweza kufanya ni kuzunguka, that means tayari imeshaanza kuvuta hewa ya kutosha. Kwa hiyo kwenye gari ambayo ina supercharger ni kwamba una advantage ya kupata ile pale instant power inakuwepo yenye supercharger.
Ah, gari yenye supercharger
Kwenye turbo tunasemaga turbo lag, kuna kitu cha lag kwamba kuna muda unakuwa unasubiri mpaka turbo ispool. Ndio tunaambiaga watu kwamba ukiwa unafanya gari tunaambia watu ina spool kwenye RPM 2000, 2500, inategemea na ukubwa wa hiyo turbo. Kwa hiyo kuna muda ambao gari yako inakuwa haina power ile turbo, kwa sababu turbo inakuwa haija fine, haija spool. Lakini na the reason unafanya hivyo ni kwa sababu sasa itabidi isubiri ile pressure ya exhaust gas iwe kubwa ili kuweza kuzungusha turbo faster zaidi na kuvuta ile hewa. Kwenye supercharger hicho kitu hakipo. Kwa sababu the moment ukiwasha engine inaanza kuzunguka, inazungusha na supercharger. Kwa hiyo ukianza kukanyaga mafuta mengi ya RPM kubwa, automatically na supercharger fine inazunguka kwa spidi kubwa na kuvuta hiyo hewa nyingi. However, sasa kabla hujaanza kuuliza maswali, ina disadvantage moja kwamba kwa sababu inakuwa connected na engine moja kwa moja, that means inaongeza load kwenye engine. Kwa sababu sasa hivi engine itabidi tena itumie nguvu kuzungusha nini?
Ah, yeah.
Supercharger. Kwa hiyo that means ikiongeza load kwenye engine, automatically engine itabidi fine itumie nguvu nyingi. Na kama inatumia nguvu nyingi, that means automatically mafuta lazima yatakuwa ni mengi. Na ukaja ukaangalia jinsi gani supercharger zilivyokuwa efficient kwenye kuingiza hewa, ziko very efficient kwenye kuingiza hewa. Kama unaingiza hewa nyingi kwenye engine, sawa, despite hiyo supercharger kuwa connected na engine, the fact kwamba tayari unaingiza hewa nyingi sana kwenye engine, that means lazima utachoma mafuta mengi zaidi. Kwa lazima gari yenye supercharger itakula mafuta mengi zaidi kuliko gari yenye turbo.
In terms of power, sawa. Supercharger maanake ina nguvu kuliko gari yenye turbo.
Not necessarily sasa. Yaani hapo kuna variations. Kwa sababu hata supercharger yenyewe zina size tofauti tofauti. Mfano kuna let's say ya Dodge ile Demon, si ndio? Supercharger yake ni almost 2 liters, si ndio? That means inaweza ikaingiza let's say ni 2000 cubic centimeters of air kwenye engine. Sawa? Hiyo ni hewa nyingi kinoma unajua kuweza kuingiza. Sawa, kwa na turbo na zenyewe pia zina size tofauti tofauti.
Ndio maana sasa kwenye turbo kule tunakuja kumeasure kwa PSI, si ndio? Boost pressure yake ambayo inaweza ka generate. Kwa hiyo ukisema kwamba to say kwamba eti gari yenye turbo au gari yenye supercharger basi lazima itakuwa na nguvu zaidi kuliko gari yenye turbo.
Basi tuweke swali leo hivi. Gari yenye supercharger same level na gari yenye turbo ya level, yani tukaziweka kwenye level moja, same size.
Same size, si ndio? Okay. Sawa, sasa hapo kuna variations pia again inakuja. Lakini tu assume mfano, tu assume kitu hiki hapa. Tuchukue labda engine labda let's say ya 1KD, si ndio? 1KD inakuja na turbo. Let's say tukachukua na engine nyingine let's say ambayo ina CCF 3 ambayo haina turbo labda, I don't know. Tutafute engine yote labda let's say ambayo haina turbo. Au tukaamua kui supercharger na supercharger yenye size ile kama ile ya nani.
Ya turbo.
Ukija uka measure power inaweza kaa iko the same. Like horsepower, torque, si ndio?
Eh,
Ikana ina pretty much the same output. Lakini ukija ukameasure kwa ground sasa kwamba let's say tunaenda kushindana sasa, kuna factors za kama weight ya gari inakuja kuwa lazima u keep into consideration uzito wa gari ukoje, si ndio?
Sawa.
Aerodynamics za gari zikoje. Lakini ile raw power kama raw power ni kwamba unaweza ukaweka turbo yenye size fulani ukaweka supercharger ambayo ina equal displacement kama hiyo turbo na pressure na kila kitu, ukapata the same output, same power. Ila one thing ambayo I can definitely assure ni kwamba kwenye supercharger uta burn more fuel kwa sababu ya hiyo disadvantage ya kwamba umeiunganisha na
Load ya nani?
engine inahitaji kufanya kazi kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukaweka turbo na supercharger pamoja.
Exactly, yeah. Actually Ford Mustang ile ni Ford Mustang ipi ile? Ni GT500 nafikiri. I'm not sure, sikumbuki, lakini ni twin charged yani. Yaani ina turbo na supercharger.
Supercharger.
Ni noma bro. Na ile pale ilivyotengenezwa ni kwamba the reason wameweka supercharger na turbo ni kwa sababu disadvantage ya turbo lag inakuwa overweight na power ya kwenye supercharger.
Supercharger.
Kwa hiyo unapata instant power, hakuna lag. Kwa hiyo supercharger ina kwa sababu ina spool mapema, si ndio? Unapata instant torque, lakini ukishafika kwenye high speed turbo inapokea.
Turbo ina take over.
Unatembea. But it's extremely complicated kwa sababu sasa una run multiple ECUs kwenye gari.
Kwa hiyo inakuwa kila moja inakuwa na control unit tofauti.
Exactly, yeah. Lazima ina control tofauti, alafu then hizo control at some point zio zina link information kwenye main control ya gari ili iamue jinsi ya kuingiza ratio ya mafuta na hewa inavyokuwa inakaa kwenye engine. Kwa hiyo it's super, it's very, one would even say kwamba ni unreliable. Yeah, sasa ndio ile design principle ile ile kwamba the more complex something is, the more likely it's gonna break. Yeah, ila yeah, that being said, nafikiri umeshaelewa hapo.
Mimi nimeelewa.
Yeah. Manko umeelewa?
Mimi mikono yangu imechoka. Kana kwamba hata nilikuwa sisikilizi tena. Ah, mikono imechoka.